Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Ni kwamba klabu ya Young African kupitia msimu wa 2020-2021 wanaendelea kuimarisha vikosi vyao kwa kusajili wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Tukiangalia wachezaji wengi waliweza kutemwa kwenye kikosi hicho, tukiangalia kwa kikosi ambacho kimepita, kikosi cha 2019-2020. Kwa hiyo wanaendelea kufanya usajili mkubwa kwa mwaka huu wa 2020-2021 ili waweze kuwa na kikosi bora. Na tukiangalia kama utakuwa na kikosi bora ili uweze kufanya vizuri au upate matokeo uwanjani, ni lazima uwe na kocha bora, kocha ambaye ataweza kupanga wachezaji, lakini pia jua ni kipindi gani ambacho labda kitakuwa kigumu, labda timu ishafungwa, ni jinsi gani au staili gani wachezaji anaweza akawapangilia vizuri waweze kurudisha yale magoli, lakini pia na kuhakikisha wanapata alama tatu uwanjani. Lakini pia niseme kwamba matokeo uwanjani ni matatu, ikiwemo kudraw, kufunga ama kufungwa, ndio matokeo ambayo yako kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Club Young African ni klabu ambayo inahitaji kocha mzuri ambaye ataweza kunoa kikosi chao kwa msimu wa 2020-2021 mara baada ya kumpoteza aliyekuwa kocha kwa msimu wa 2019-2020. Unaambiwa kwamba makocha ni wengi sana ambao wanadaiwa kujiunga na klabu Young African, lakini klabu Young African wanataka wapate kocha ambaye atakuwa na status nzuri, lakini pia kocha ambaye analifahamu soka la Afrika, lakini pia niseme soka la Tanzania. Huyu ndo kocha ambaye atajiunga na klabu Young African kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020-2021. Nitakusomea moja kwa moja status yake, lakini pia timu ambazo amewahi kuzifundisha ikiwemo timu ya Barcelona na timu nyinginezo ikiwemo Atletico. Jamani, kocha huyu ana uwezo mkubwa na ni kocha ambaye anatokea nyumbani. Nikisema kwamba kocha anayetokea nyumbani namaanisha kocha mzawa, yani anatokea hapa Afrika Mashariki. Kama ni kocha ambaye anatokea hapa Afrika Mashariki inamaanisha kwamba analifahamu vizuri soka la Tanzania, lakini pia ana uzoefu mkubwa kuhusu soka la hapa Afrika. Kwa hiyo tukiangalia kama ameweza kufundisha timu za vijana kama uko Barcelona, lakini pia na timu nyinginezo za kimataifa, lakini pia na za kitaifa. Kwa hiyo atakuwa ni miongoni mwa makocha ambao wanajua soka la kimataifa, lakini pia wanajua na soka la ndani, nikimaanisha soka la hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo atakuwa ni kocha ambaye ataweza kuisaidia klabu ya Yanga kuweza kufikia malengo ikiwemo kutoa mataji yote kwa msimu wa 2020-2021. Status ya huyu kocha ambaye anadaiwa kujiunga na klabu ya Young African anayefahamika kwa jina la CEDRIC KAZE. CEDRIC KAZE ni kocha ambaye anatokea kwenye nchi ya Burundi, lakini kama nilivyokuambia kwamba ametumikia klabu mbalimbali za kimataifa lakini pia na klabu za kitaifa. CEDRIC KAZE ni miongoni mwa makocha ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Young African. Status yake ambayo imeandaliwa na Privaldinho. Privaldinho ni miongoni mwa wanamichezo ambao wanatokea hapa Tanzania, wameweza kuiweka status yake kuhusu kocha ambaye atajiunga na klabu ya Young African. Nitaweza kuwekea na maeneo mbalimbali au timu mbalimbali ambazo amezinoa huyu kocha anayefahamika kwa jina la CEDRIC KAZE kutokea nchi ya Burundi. Status yake. Najua neno tactician, huyu jamani genius, timu yake haibutui. Kaze amefanya kazi na Barcelona kwenye soka la vijana, amefundisha timu ya taifa ya Burundi Atitabwe 17, ameniambia timu yake hata ifungwe 10 atacheza soka lake safi. Ikumbukwe pia aliwahi kuwa mchambuzi wa kikosi cha U17 2009 timu ya taifa ya Ujerumani. Enzi hizo alikuwa akiwachambua akina Ozil, Kroos, Khedira, Never lakini pia na Hamas. Elimu yake, ana leseni ya CAF A, lakini pia ana leseni ya ukocha Ujerumani, amesomea ukocha Hispania. Ametumikia timu za vijana za taifa ya Burundi 2009 hadi 2015, U17, U23 kwa michezo 70 akiwa kama kocha mkuu. Amewatoa baadhi ya mastaa kama akina Didier Kavumbagu. Kuna nyakati aliwahi kutuma ofa yake Simba lakini dili halikukamilika. Mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo na wataarifu kuwa mazungumzo yanaendelea kati ya klabu Young African lakini pia na kocha huyo, lakini sijajua wameambiana nini. Kwa sasa yupo Canada anafundisha vijana. Mwaka 2012 alipewa tuzo kama kocha bora Afrika Mashariki na Kati na shirika moja. Enzi zake alikuwa kiungo wa klabu ya Prince Louis Rwagasore FC. Alichezea timu hiyo ya taifa ya Burundi, alinyakua taji la ligi 2001 akiwa na klabu hiyo. Msimu wake wa kwanza akiwa kama kocha wa pale Rwagasore alimaliza nafasi ya pili 2006. Baadaye akaenda Atletico 2007 hadi 2008 alimaliza ligi akiwa watatu. 2008 hadi 2009 alimaliza ligi akiwa wa pili. 2009 hadi 2010 alimaliza ligi akiwa namba 2. 2010 hadi 2011 akatoa kombe. 2011 hadi 2012 akamaliza ligi akiwa namba 2, kocha bora wa mwaka Burundi. Hizo ni baadhi ya status ambazo anazo kocha ambaye anadaiwa kujiunga na klabu Young African kwa msimu wa 2020-2021. Jina lake anafahamika kwa jina la CEDRIC KAZE ambaye ni mzaliwa wa Burundi, amewahi kufundisha klabu mbalimbali ikiwemo Barcelona. Nadhani statistics zingine, lakini pia na status zake nitakuwa nimekutajia, na status zake zimeandikwa na huyu anaitwa Privaldinho, mchambuzi wa masuala ya michezo ya hapa Tanzania. Jamani, nadhani mtakuwa mmesikiliza, lakini pia mmeelewa kile ambacho amewahi kukifanya huyu kocha CEDRIC KAZE, mzaliwa wa Burundi, ambaye anadaiwa kujiunga na klabu Young African kwa msimu huu wa 2020-2021. Nadhani hapa kuna kitu ambacho tuweke sawa au tuweze kuelewana, ni kwamba klabu Young African wanahitaji kocha ambaye atakuwa anaelewa soka la Tanzania, soka la ushindani, watani wa jadi na mambo mengine kadha wa kadha. Na tukiangalia huyu kocha anatokea nchi ya Burundi, na ukiangalia nchi ya Burundi sio mbali na Tanzania, kwa hiyo watu wanaotokea Burundi ni vigumu kusema kwamba wasijue soka la Tanzania. Kwa hiyo watakuwa wanalijua vizuri soka la Tanzania, wanalijua vizuri soka la Afrika Mashariki, lakini pia wanalijua soka la hapa Afrika. Na ukiangalia makocha ambao wanatokea nchi za nje, labda wanatokea Ulaya, wanakuwa hawalijui vizuri soka la Tanzania, ndio maana wakija wanashindwa kufanya vizuri. Na ukiangalia wanakuja labda wanakaa msimu mmoja, misimu miwili, alafu wanaondoka, au wanakaa miezi kadhaa alafu wanaondoka. Inakuwa ni vigumu kuinoa timu, lakini pia kuhakikisha anaibadilisha timu na kuwa timu nzuri kabisa. Lakini tukiangalia hao makocha ambao ni wazawa, wanakuwa wanajua timu vizuri na ni rahisi kutengeneza kikosi kikawa kikosi vizuri. Lakini pia kama na timu zitawapa muda makocha wakae kwa muda mrefu, wataweza kutengeneza timu ambazo ni imara. Kwa hiyo klabu Young African wanataka walete kocha ambaye ni mzawa, ambaye atakuwa analifahamu vizuri soka la Tanzania, lakini pia anayejua soka la ushindani, soka la Afrika Mashariki, lakini pia na soka la Afrika, ili aweze kuiwezesha timu ya Young African kufanya vizuri zaidi, lakini pia aweze kutoa makombe yote yanayoendelea kwa msimu huu wa 2020-2021. Je, kuhusiana na hizi statistics lakini pia na status za kocha huyu ambaye anadaiwa kujiunga na klabu Young African kwa msimu wa 2020-2021, una lipi la kuzungumzia au una lipi la kujadili? Kwa nini Young African wanaendelea kutafuta makocha wa nje wakati kuna makocha wazao wenye uwezo mkubwa? Lakini kocha huyu ambaye anadaiwa kujiunga na klabu Young African msimu huu ambaye anafahamika kwa jina la CEDRIC KAZE ni miongoni mwa makocha wazao. Kwa hiyo akiweza kujiunga na klabu Young African atakuwa anaifahamu Yanga vizuri, lakini pia anafahamu soka la Tanzania, lakini pia kiujumla anafahamu soka la Afrika Mashariki, na pia amewahi kutoa tuzo kama kocha bora wa hapa Afrika Mashariki. Unaweza kuchangia maoni yako kwenye panda comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.
This is the moment I've been